Baby.
Yes, baby.
Leo nitachelewa kurudi sana sababu nahisi pale ofisini nitakuwa mwenyewe. Usijisikie vibaya.
Baby, unajua mimi nina wivu.
Unaonekana tu hilo jicho ukiliangalia hivi linaonyesha wazi una wivu. Na hayo mashavu sasa.
Unajua kwa mimi nakupenda.
Naelewa.
Aya.
Naelewa.
Mimi nachotaka nikwambie. Why? Nitakumisi. Unajua mchana kutwa niko mwenyewe.
Kuna kakitu umeniandalia. Na mimi tena. We, nisichelewe kazi wewe mwanamke. Kuna wapo baby, kuna wapo wameoa na wapo wamesogeza.
Baby, why?
Ila mimi na wewe until I die. Ciao.
Panakata. Yes, baby. Njoo, ashaondoka mpumbavu. Ah, mimi nishakumisi mwenzio, unajua nichezeshe kama sako hapa. Eh, hamna mtu, niko mwenyewe. Wapi? Aya, poa, nakusubiri. Sasa ndo uniweke mpaka arudi, si unajua wewe akiendaga huko. Aya, sawa. Nimemisi. Ah, huyu naye ashakuwa mzee bana, hata nifikishi. Mimi nakumisi wewe. Alafu si unajua kwa kesi hata kwa mapenzi mwenzio, mimi na wanaume wafupi wapi na wapi na wewe bwana, hebu njoo bana. Aya, okay, nakusubiri. Bana, mimi sitaki bwana.
Tulie bwana mara moja.
Hapana bwana, lakini
Mume wako atarudi sasa.
hapana bana, ukiendaga hawai kurudi. Mimi simeomba tupumzike bana.
Ah, mimi nimekuja mume wako atarudi.
Sasa nimekusifia ndo kijana kwa hivi nishachoka mwenzio.
Alafu mimi na mambo mengi, kama uwezi mimi naondoka sasa.
Bana, usiondoke, mimi bado nataka.
Haya. Haya.
Basi tupumzike. Ah, ndo hivyo hakika kama nilivyokuambia, usinifanyie hivyo.
Ah, hamna cha kufanyiana hivyo wala nini. Wewe sogea hapa tumalize chap chap, mimi niwaze mambo mengine. Hebu sogea hapa.
Lakini unajua hata kuja nimechoka.
Acha ujinga bwana, afu wewe.
Mbona unanifokea?
Afu wewe.
Usinifokee bana.
Sasa kujisumbua kote huko umeniamsha toka asubuhi eti mume wako kaondoka kaondoka. Sasa una bana bana.
Ah, bana, usinifanyie hivyo.
Sogea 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 kidogo. Sogea.
Ah, bwana, unajua bana, kuna kazi nitakuwa nifanye, sasa ukinichosha.
Ah, ya mwisho ya mwisho tu. Ya mwisho sogea. Sasa kazi kama ungekuwa na kazi sasa hizi usingeniita, sogea hapa.
Wewe naye bwana, ukiamua kukaza kitu unakaza, basi njoo basi.
Sasa hicho sasa ulipokuwa na kaza kaza na kaza nini?
Basi nisamee, nisamee bana.
Muone tulie.
Sio mimi nakubali wewe zaidi ya
Sasa ningekuwa
siwezi kwa kweli, siwezi. Nani? Nani?
Baby.
Niambie baby. Vipi, ulikuwa umelala nini?
Nimepitiwa na usingizi kidogo.
Pole sana.
Mbona umerudi?
Ah, nimeona nije nyumbani kidogo, kuna jambo nilikuwa nimelisahau, kwa hiyo nikabidi nirudi kwa dharura, ila muda sio mrefu naenda tena kazini.
Nikuletee?
Hapana, nilichokisahau nilikisahau nje, begi langu. Kwa hiyo siwezi kuingia ndani, nachukua tu then naondoka.
Oh, baby, unajua nakupenda.
Nakupenda pia.
Bye.
Vipi, mbona sasa hivi unalala sana mchana, kuna nini?
Nilichoka tu. Nilichoka, yani mwili una uchovu. But nataka nijipumzishe kidogo.
Mchoko. Kweli mchoko, unajua ukiwa una majukumu, yani unahudumia huku, unahudumia huku, kuna mchoko unaupata. Natambua hilo, kwa hiyo kuna wakati unahitaji mapumziko.
Ni kweli.
Mbona una wasiwasi?
Hamna. Baby, hujanizoea tu, mimi si ndo nilivyo jamani, mimi ni mpole.
Nakujua ukitoka usingizini unakuwaga kama vile una mawenge hivi, unakuwa una hofu hofu, wasiwasi sio wasiwasi, unakuwa kama vile unatetemeka sio kutetemeka. Ila baby wewe mzuri.
Yeah.
Mzuri sana kiasi kwamba kijana yoyote anaweza akakutamani mtaani, sio kijana, hata mbaba yoyote anaweza akakutamani, akakutaka ili aangalie yaliyomo yamo. Umeona? Kwa hiyo kiufupi tu mi niseme baby, we sio mchoyo, sio mchoyo. Mi nimejifunza kutoka kwako, hukuninyima. Hata huyo aliomo ndani humo naamini hujamnyima.
Hamna mtu baby. Hamna mtu ndani, hamna mtu. Baby, si uondoka, mimi hamna mtu. Uko mwenyewe.
Na yule ambaye uko unamwambia kwamba asubiri kidogo, sijui umechoka, mmemaliza sasa hivi, ni yupi?
Nimechoka.
Mwambie tu aje tuzungumze, sisi ni wanaume.
Nani?
Usijali, mwambie aje.
Nani kachoka?
Mwambie aje.
Baby, bwana unapenda utani.
Unanielewa? Unielewa? Mwambie aje.
Bwana serious.
Moja, mbili,
Baby. Baby.
tatu. Mwambie na mazungumzo naye aje hapa. Imeshakuwa shida kutoka huko.
Baby, mimi niko mwenyewe.
Kwa hiyo unataka niingie sasa ndani. Kijana jiamini.
Hapana, najiamini.
Usijali, usijali. Baby, usijali.
Subiri tu yanaongelekaga haya nje.
Baby.
Pole pole kaka. Nimesikia wito wako.
Hii dunia tumeumbiwa wanaume na wanawake.
Brother. Shikamoo.
Wanaume tukiwa tunachukuliana wake huwa hatusalimiani.
Hapana, mimi ni fundi.
Fundi unajenga mpaka mili ya wanawake.
Mimi ni fundi. Hapana. Aliniita alisema feni yenu inasumbua.
Kwa hiyo anasikia joto.
Joto joto, miezi ya joto.
Kwa hiyo kama umekuja kumpepea.
Hapana, kumpepea wapi?
Na tuwetu milio tulikuwa ni feni. Baby, tulikuwa ni feni.
Nitoa kitanda. Nilikuwa na kitanda kinasumbua kanyaga kwa juu.
Ndio ulikuwa umepanda kwenye kitanda ukanyage. Kwa hiyo yani kitanda yeye akalala na wewe ukalala.
Hamna, mimi sijalala kabisa, sijalala.
Ili mtengeneze balbu.
Baby.
Wewe nikwambie kijana, wewe hauna kosa. Hauna kosa kabisa. Wala huyu hana kosa.
Ni fundi.
Ni fundi. Endelea kwenye mili ya watu kufanya ufundi.
Blaza, nisamee blaza, nisamee, surudia, surudia blaza. Mimi nilikuwa fundi tu eti. Hata wewe mwenyewe shahidi. Haki ya Mungu vile blaza, mimi ni fundi tu, nisamee blaza, nisamee, sitorudia tena. Sitorudia blaza, nisamee. Naomba nisamee kabisa blaza, sitorudia.
Balbu zote ni nzima sasa hivi.
Nzima kabisa na feni ni nzima inawaka blaza.
Kila kitu nzima.
Nisamee blaza, nisamee.
Nenda.
Niende? Niende?
Nenda. Sasa unakimbia nini?
Hamna, nilikuwa nasogea.
Baby, nina hamu.
Be.
Twende ukanipe.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Na mzee wangu, sasa naona maisha yako sio mabaya.
Ndio. Alhamdulillah.
Naona yanaenda, Mungu anajalia, naona afya ni nzuri na nadhani unatimiza swala tano.
Kabisa. Mwenyezi Mungu mwenyewe anawezesha na maisha yanaenda.
Ndio. Ndio, ndio.
Mimi nimekuita bwana.
Ndio.
Nimekuita kwa sababu jana jioni kuna sintofahamu imetokea hapa.
Sawa mzee.
Mwenzako amekuja na mabegi. Amekuja analalamika mna ugomvi, mmegombana ugomvi ambao hamjakaa mkaelewana.
Mimi na yeye.
Ndio, ala, aswa ni wewe ndio chanzo cha ugomvi wote. Nasikia mmelumbana kweli kweli. Mwenzio amesema ngoja nirudi nyumbani kwa baba, ndo kaja hapa kanieleza bwana mna matatizo na mume wangu, nikasema nikuite.
Sasa mzee, sawa mzee wangu, kwanza nashukuru umefanya jambo la busara sana kuniita na kuja kutaka kuelewa mbivu na mbichi.
Ndio.
Niseme mzee wangu, unajua mpapai ukiota kwenye eneo la mpera mapema kabla ya mpera wenyewe hujaota, ule mpera ndio utaonekana una haki sana.
Kabisa.
Sasa mimi nashangaa sababu jana mimi nilivyorudi kazini sikumkuta.
Nyumbani.
Nikabaki najiuliza, simu zake napiga hapokei.
Sikiza. Mimi mtu mzima unajua. Sijui unanielewa?
Nakuelewa sana.
Mimi nimekaa kwenye ndoa miaka 48.
Sawa.
Sawa, we mwanaume, we ni mwanaume mwenzangu, nilikukabidhi yule binti mkaishi vizuri kwa amani. Kama kuna tatizo uniambie mie. Sijui unanielewa?
Nakupata.
Sasa wewe niambie ukweli wote, kuna tatizo gani baba yangu, nielewe. Kama mwenzio amekosea, amekosea wapi?
Mzee, mimi niwe muwazi kwako, sababu swala la kujificha ficha sio zuri.
Ndio.
Ni bora nikakuweka wazi wewe ambaye ni baba yake.
Aswa
Kiufupi hatujagombana.
kivipi?
Hatujagombana.
Una uhakika mjagombana?
100% hatujagombana.
Aziza! Aziza!
Be baba.
Hebu njoo hapa. Maana shindwa hata kuelewa. Yaani sijui mbivu na mbichi. Nataka nijue kimoja. Ah, kaa hapa.
Mke wangu, habari?
Salama.
Unaendeleaje?
Sio mbaya.
Naona huko. Naam baba mkwe.
Naam. Eti Aziza, mmekwazana? Mna ugomvi ama mmegombana? Hapa tuko wote ndio sehemu ya kuweka wazi, kuongea kila kitu mkaeleweka, si ndio baba?
Yaani kiufupi unasikia baba mkwe, yeye awe muwazi. Kwa upande wangu mimi hajanikwaza kwa chochote kile.
Ndio.
Naongea mbele yako baba mkwe, narudia tena, hajanikwaza. Ila kama nimemkwaza aseme nimuombe samahani. Mke wangu mimi nampenda, nampenda sana na natamani tuendelee kuishi naye ili tujenge familia kubwa. Kwa hiyo awe muwazi
Umemsikia mwenzio, hana ugomvi na wewe, hana shida na wewe. Haya, wewe shida iko wapi?
Hamna. Baba, mimi nilikumisi tu.
Umenimisi kwa umekuja kunisalimia. Haya, nenda ndani kachukue mabegi yako. Nenda sasa mama, ufanye hima sasa hivi, ukachukue mabegi yako uje hapa. Beba nguo zote. Wanawake inabidi uishi nao kwa akili bana.
sana. Ndio maana na mimi najaribu kumuonyesha kama nimemkwaza aseme.
Wakimisi wazazi wanaondoka tu hata bila taarifa. Na ushukuru Mungu ajaenda sehemu mbaya, akaja kwa baba.
Bora kuliko kumkuta kwenye mageto.
Ndio. Basi haya, mimi niwatakie safari njema, mwendako mkaishi kwa amani na mpendane kama mwanzo.
Inshallah. Shukrani sana sana. Na baba mkwe, niseme nashukuru kwa ulichotutendea.
Ndio. Ndio.
Nadhani usiku wa leo nitaitumia mahali yangu ilivyo. Baby twende.
Nafasi yako.
Nitaitumia mahali yangu ilivyo.
Haya, nitakuja huko.
Tupitie huko.
Mfungo ukianza nitakuja huko.
Haina shida, haina shida. Haina shida.
Ni mfuturu hata mara mbili.
Hata ukitaka mara 100.
Muende huko sasa mkaishi kwa amani. Aziza, utulie nyumbani, usije ukarudi tena huku bila taarifa. Na jioni ya leo mume wako muandalie papa. Baba mkwe akupe papa huyo.
Naam baba mkwe. Na muhogo wa ng'ombe nampa.
Papa na mwogoja ng'ombe vikikutana vinaendana.
Na unafahamu ile nampa papa, nampa.
Haya